Tunza risiti zenu. Jumatatu inshallah na nyie. Kazi ni moja tu.
Unaamka nao.
Mimi sina uhakika kwamba Jumapili nadumbukia robo finali na ninaweka Jumatatu inshallah, Mungu awape uhai na nyie mmoja baada ya mwingine, one by one, one by one, natoa tu risiti. Jumapili wana Yanga 100% tunakwenda kuipambania heshima ya taifa hili, na nitumie fursa hii kuviomba vilabu vyote 15 vya ligi kuu ya NBC, vilabu vyote vinavyoshiriki championship, wadau wa mpira, huu ndo muda wa kuketi chini kuiombea dua Yanga iwakilishe taifa vizuri. Ndo muda wake ndio huu. Hakuna timu nyingine yote Tanzania.
Zipo mbili lakini kuna Azam na Yanga Afrika.
Ah, ndugu zanguni. Jamani. Mbona kama waandishi hamuelewi?
Unataka kusema mwenyekiti?
Nachosema hivi, ndio muda timu zote 15 timu za championship kuweka mswala na kuomba dua kwamba Yanga ikaheshimishe Tanzania. Tunakwenda kupambania heshima ya nchi, Tanzania ikawe na timu kwenye robo fainali ya michuano ya CAF. Kwa hiyo ni muda wenu.
Lakini Tanzania ina timu mbili.
Ni muda wenu. Ah, mechi zipo nyingi siku hiyo, lakini yenye uhakika wa kwenda robo
Timu mbili lakini.
Mwenye alama 9.
fainali.
Ni Yanga.
Kwani mwenye alama 9 ana uhakika?
Nasemaje? Mwenye uhakika wa kwenda robo fainali kwa timu za Tanzania ni Young Africans Sports Club.
Ali,
Bas.
labda tuambie kidogo mahesabu yamekaa vipi mechi ya Jumamosi?
Hesabu piga wewe, mimi nakwenda kufuzu Jumapili. Wewe piga hesabu zako, mimi nakwenda kufuzu Jumapili kwenda hatua robo finali. Halina discussion hilo. Nazungumza with confidence kabisa, sina mashaka. Yanga inakwenda kufuzu robo finali siku ya Jumapili. Kama kuna hesabu piga wewe shekhe, jimalize. Mimi Jumapili na sina mahesabu, mimi nakwenda kumshona mtu pale Jumapili New Amaan Complex saa 3 tunaanza sherehe, tunakwenda robo finali inshallah. Mimi tiketi yangu ya draw za robo finali itafanyika South Africa, nishakatiwa tayari, ipo.
Mwenyekiti, baada
Namaliza mechi nachukua ndege South Africa kwenye draw ya robo finali.
Shajipanga kabisa Ali.
Hatuna mashaka Yanga inakwenda robo finali. Nyie malizeni maneno yenu tu, lakini tunawaambia hili jambo tumeliketia kikao toka mechi ilivyoisha na FAR Rabat mpaka leo peupe kama tishu huko mbele. Wala msiwe na haraka ndugu zangu.
Maandamizi ya unazungumza
Ya FAR Rabat. Cha kwanza ndugu zanguni, sisi wao tumefungana nao, umetufunga moja tumewafunga moja.
Sahihi.
Muelewe vizuri. Alafu ile mechi situation yake kwanza, wale jamani kama walimstudy vizuri profesa hivi, ikawa akigusa mpira na watu watatu. Alafu mvua ilipiga kweli kweli siku ile ndugu zangu. Mvua ilipiga ya maana. Sisi tulimtazama profesa tukaona Waarabu walikuwa wamenuia nao jambo lao siku ile. Ndio maana akigusa mpira wanamkimbilia watu watatu. Tunaelewa kwenye football, labda siku ile angekuwa yuko Messi pale, ndio angeweza kuchukua watu watatu wale wanne akafanya maajabu. Hata Messi kuna siku mambo yanakuwa magumu. Wala watu wanaojua mpira hao. Kwa watu walimkamia profesa, kile anachokifanya watu wanafika naye. Sasa nikashangaa mbona mechi moja tu imekuwa discussion, yani mechi moja tu, yani mechi moja tu ya Yanga na FAR Rabat hapa Pacome, umri umeenda, Pacome
hata kwa kocha pia wanasema
Mambo ni mengi, mambo mengi.
anafanya sana starehe, Pacome vipi, Pacome vipi?
Wasiojua mpira.
Wanaita mambo kibao.
Tuacheni tu wivu jamani.
Sio wivu, wasiojua mpira.
Tuacheni tu wivu. Mwacheni. Pacome si mnasema amezeeka?
Yeah.
Jumapili tutaingia na mzee wetu pale New Amaan Complex, Profesa Pacome Zouzoua, wala msiwe na haraka.
Mwenyekiti, chakufa jitu.
Mwenyekiti, vyuma tumeviona vikishuka
Kati ya wachezaji ambao wameingia hatujamuona Buba, kaifa yake iko.
Buba tayari yupo bandarini, anasubiri timu achukue boti aende Zanzibar.
kwamba
Kashafika anasubiri, yani yuko tulimwambia akae standby bandarini.
Ndio.
Timu ikishuka inakwenda kumchukua pale, tunaenda zetu Zanzibar. Kwa hiyo Buba tayari yuko hapa na mtakutana naye bandarini siku timu inaondoka. Mpaka sasa hivi ratiba yetu timu inaweza ikaondoka. Ah, nimeambiwa nisiseme na hilo.
Malizia tu.
Kutoka sasa hivi Yanga mtaikuta Zanzibar.
Zanzibar.
Taratibu ni kama huu siku zote kutoka muda huu.
Kutokea muda huu.
Guantanamo Bay.
Yanga mtaikuta Guantanamo Bay. Inaondoka lini tushajua sasa hizi. Mchelewi nyinyi kuja kutuvizia pale bandarini.
Hasa.
Tutakutana Zanzibar ndugu zangu. Kama wewe ni wa kunini na nini tushtukize, lakini tutakutana Zanzibar. Mechi ni Jumapili, njooni tuje tupate burudani inshallah.
Inshallah.
Mbali tu na kwa Pacome, hata kwa kocha pia watu wameanza kumsema kwamba sabu ni kama zinampalia na mambo mengine kama hayo. Unalisemeaje?
Unazungumzia kwanza kocha ambaye kachukua tuzo hapa back to back, kocha bora wa mwezi, ndio back to back.
Wa mwezi.
Nazungumzia kocha Pedro, si ndio eh? Kwamba sababu zimefanyaje?
Zinampalia.
Zimempalia.
Zimempalia, okay.
Anatoa huyu anaingia kama vile hafiti.
Hafiti. Okay. Ndio mlivyochambua huku.
Watu wanasema
Wao
Ah, watu.
wachambuzi. Mimi nawasilisha.
wachambuzi.
Sawa.
Tunataka kujua kila kitu, sio maneno.
Sio maneno. Ndio yale yale mwendelezo wa watu wasiojua mpira. Ile mechi niwaambie ndugu zangu, tumekwenda kucheza na FAR Rabat. Sisi tumeondoka kule Morocco, FAR Rabat wenyewe si mpaka tunaondoka Kuna mgogoro mkubwa, wanalaumiana kwa nini hawakuimaliza mechi pale kwao, kwa nini hawakupata goli la pili, shughuli iwe imefanyaje, imemalizika. Mechi hii tuliingia kwa tahadhari kubwa, yuko nyumbani anacheza kwenye tension kubwa. Nyie mliona tu uwanja hauna mashabiki, lakini nje Yanga imeshambulia, Yanga haipo kwenye michuano. Si kuna timu zimeshambulia hapa sasa hizi, si mko nazo kwenye ratiba za Karim Boimanda hapa, au sio hivyo? Kuna timu zilienda CAF Champions League zikaenda kushambulia. Sasa hivi zinapangiwa ratiba hapa ya ligi kuu, sijui. Sisi tupo kwenye ratiba za Champions League bado. Kuna tayari hapa Karim kishachukua ana kikundi chake.
Kwamba nyie hamna ratiba hapa katikati.
Karim kishachukua watu wake ambao walikuwa wameenda kuzuzura, kishachukua hapa. Wewe utacheza na KMC, wewe utacheza na huyu, malengo yasha change.
Malengo yamebadilika.
Lakini sisi tunacheza kwa malengo yetu. Ni group stage, tunataka kwenda robo final. Ile mechi tulikuwa tunataka tupate nini? Cha kwanza tupate matokeo mazuri. Tumewa contain na mabwana, first half imeisha bila bila. Second half tumeshajua pressure imekuwa kubwa, tukamuingiza Dube. Hivi ndugu zanguni, ile chance ya Dube iliyogonga Besela ingekuwa imeingia ile, mngediscuss masuala ya sabu ilikuwa haifai. Si sabu ile ya Dube ambayo tayari ameanza depo kwa contain, washachoka wale, Dube hajakimbia. Create nafasi kwa Dube ambaye ameingia, tumecreate nafasi 3 4 kwenye ile mechi. Kwa hiyo mwalimu alichungulia ile mechi inahitaji nini na hawa jamaa wamedhamiria nini na sisi tufanye nini. Ndio bahati tu imetokea, wao wametumia nafasi yao walioipata dakika za mwisho na sisi hatukutumia za kwetu. Kama tungetumia za kwetu, maana yake mechi tunashinda goli 3 goli 4. Kapata chance Dube, kapata chance Mzize, Dube tena kapata. Lakini ndio football, kuna wakati unatengeneza nafasi hauwezi kutumia. Kwa hiyo sisi hesabu zetu ilikuwa hata kama inatokea kwenye kupoteza, tusipate hiyo aibu ya kutolewa na maji na goli 2, shughuli kama imeishia pale. Kwa hiyo imeisha goli 1, maana yake tunakwenda kujiandaa nyumbani sasa tukafuzu kwenda robo finali. Kama mtu alienda kushambulia, muulizeni baada ya kushambulia nini kimefuata? Si ndo ratiba ya ligi imetoka? Yanga umeiona? Maana walioenda kuzuru wamerudi.
Na sasa hivi dua ni mrudi wote mpambane ligi kuu.
Tumesikia dua zao. Tumesikia dua zao kwamba wanaomba Yanga itoke.
Umesikia eh?
Lakini tuwaambie hilo dua haina tofauti kabisa na lile dua la nini lile la nani?
La kuku.
La kuku lile. Ndio hilo.
Lakini wameahidi kuja kuleta balaa ligi kuu, wamesema kuna kijana pale kati.
Sisi tuna
Kwa hiyo hayupo.
Bwana.
tafuta kwanza kamera kaka. Wote ile swali lako lijenge vizuri. Mzize amerejea na tumefurahi sana, amepata dakika zake 10 kwenye ile mechi na amekosa nafasi ya kufunga. Yaani amerejea kutoka kwenye jeraha kubwa, lakini ameonyesha upambanaji na amekosa nafasi moja nzuri tu ya kufunga. Kwa hiyo tunaamini mechi ijayo, kama kuna mtu ameshawahi kuishi mtaani, mshawahi kuishi mitaa mitaa hii kidogo ya Magomeni Magomeni huku wapi, akatokea mwizi, alafu ule mtaa ukaamua kufungulia mbwa. Tunavyokuaga ndio tutachokifanya sisi Jumapili. Yaani bunduki zote ziko tayari. Buba bunduki ipo, Mzize bunduki ipo, Dube bunduki ipo, Pacome bunduki ipo, Depu bunduki ipo. Kwa hiyo mwalimu atakwenda kufungulia sasa kitakachokuwa na kiwe. Ndio maana nawaambia yeye subirie Jumapili, chukueni kauli yangu. Maana najua na nyinyi mabingwa wa kutunza risiti, lakini hamtanipata. Jumapili sio kwamba Yanga anafuzu. Yanga anafuzu kwa kishindo. Neno kishindo mliweke.